Kwa majina naitwa Fadhili Fabian Mng'ong'o, ni kijana anayetokea Men's Foundation, Men's Empowerment Foundation. Sisi ni taasisi ya binafsi, tunapatikana Dodoma Miyuji, na tupo hapa tumekuja na sera ya mapinduzi ya kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo ambacho akitumii nini? Akitumii ni kilimo ambacho tunasema ni organic, kwa Kiingereza tunaita organic agriculture, yani kilimo ambacho hatutumii mbolea zenye sumu au kemikali yoyote. Sisi tumejikita zaidi na kutumia mbolea ambazo ni rafiki kwa nini? Kwa mlaji, kwa sababu kitu unachokula ndio kile unachoenda kukitengeneza kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukila sana sumu ndio vile unavyojenga mwili wako kuwa na sumu. Na tuna katika swala la kuendeleza sera yetu ya kilimo tumekuja na design tofauti tofauti za bustani. Bustani ambazo tumekuja na kauli mbiu inakwambia geuza uchochoro kuwa bustani, ili mtu yote asipate sababu ya kusema labda sina eneo la kuweza kulima au nimekosa na nini kwa sababu sina shamba, nyumba yangu ina tiles na nini, ila kutokana na style ambazo tunakuletea leo una uwezo wa kulima popote pale, ukapanda kila nyumba ikaweza kuwa hata na miche 100 na kuendelea hata miche 200 ya mboga mboga na kuweza kupata nini virutubisho vinavyotokana na mboga mboga, hasa vitamin. Kama hii kwa mfano, hii inaitwa bustani ya nini ya mfuko. Hii bustani ya mfuko ina utaratibu wake ambao tunauandaa na kila mmoja anaweza akauandaa na akapata hizo mboga. Huu ni mfuko wa roba ambalo ni debe 7. Vitu unalijaza mchanga na unalitia mbolea na linakuwa kama hivi. Na kwa mfano kwa vipimo sahihi zaidi, mchanga unaweka lenyewe ni debe 7, ila kwa sababu umeshalikata chini litachukua mchanga zaidi ya debe 7. Kwa hiyo lina uwezo wa kuchukua mchanga debe 5 na mbolea ambao utauchanganya na mbolea debe 3 ili kutengeneza concentration ambayo inaweza ikawa sahihi kufanya mmea uweze kuchanua vizuri. Na hapa katikati kuna haya mawe hapa. Katika kulitengeneza unatumia haya mawe, unapoanza kulijaza haya mawe yanaanzia chini, yameanzia level ya hapa chini, yanapandisha hadi juu, na unatumia kitu chochote ambacho kinaweza kuwa kina round ukakiweka chini. Unavyolijaza unakuwa unapandisha nacho kijaza kokoto ndani ya lile roba ili ufike nalo hadi juu hapa ukiwa kokoto hazijachanganyikana na mchanga, ili unapomwagilia uweze kumwagilia hapa juu na mimea yote iweze kuloa bila kufanyaje kuharibu hii nani, kwamba utamwaga mwaga maji nini, hayatamwagika maji yote yatajaa ndani. Utatumia kiasi kidogo cha maji, lakini mboga utaziona zinakuwa kama hivi. Na space kama hivi tumekuandikia, unaruka tu space ya nchi ya sentimita 1.5 ambayo unaweza ukapima kiasi hivi cha kidole. Ni kidole hivi ukipima umbali huu ndio unatoboa yale matundu pembeni baada ya kumaliza kujaza, na unaotesha miche yako ambayo, na miche mizuri ni ile ambayo imeshaota, sio ambayo unapanda mbegu, hapana. Hii ni miche ambayo ilikuwa tayari inang'olewa kwenye kitalu inakuja kuhamishiwa hapa. Pia tukaja na staili nyingine pia ambayo tukaona inawezekana ikawa ni nzuri, ikapendezesha, ikawa kama ni garden. Tumekuja na staili hii hapa inaitwa cake garden. Kama tunavyoiona imekaa katika mfumo wa keki. Ila unaweza ukapanda mboga mboga za kila aina ukachanganya, unaweza ukachanganya kama tulivyoonyesha hapa tulivyozichanganya, kama kuna bilinganya hii, kuna spinach, kuna sukuma wiki, pia kuna hizi vitunguu. Vitunguu hivi tumeviweka sana, unaona tumevichomeka chomeka, pia ni njia ya kuzuia wadudu. Kuna baadhi ya wadudu huwa hawapendi harufu za vitunguu, ndio maana tumependa kuchanganya pia na vitunguu humu ndani, na ni vizuri kufanya hivyo ili kuwafukuza wadudu na wasishambulie sana hizi mboga. Na kuiandaa hii cake garden nayo pia ni rahisi. Hii ni nylon kama unavyoiona, hii ni nylon ambazo tunazipata madukani kwenye hardware zinauzwa, ambazo ni hizi zinazotumika sana kwenye kujengea, watu wanazinunua sana. Ndio hizo hizo unakata, ukilinunua lile unaweza kainunua kama hii ni urefu wa mita 5. Unaanza kuikata tofauti ya kutoka hapa hadi juu, yani urefu wa kutoka hapa hadi hapo unakata urefu wa sentimita 20 ya nailoni. Unatengeneza sentimita 20 ili kupata urefu wa hapa hadi hapa. Na nafasi ya kutoka nani raundi moja na nyingine kwenda ndani ni sentimita 10. Unaweza ukaanzia sentimita 5 hadi 10 kulingana na mazao utakayokuwa unataka kuyaweka. Utaendelea kupanda, ukishaiweka hii raundi unaicholea chini kutokana na kwa sababu tunatumiaga vipimo. Kama hii Nilitengeneza ili duara lilikuwa lina kipenyo cha sentimita 150. Ili kupata kipenyo hicho, maana unatengeneza ile duara lake afu pembeni unachomeka miti, utazungusha miti ili kulisupport ili nylon lisiweze kurudi ndani wakati unajaza. Utajaza, ukishamaliza kujaza ile round ya chini, utachomoa miti, utakuja utaweka round tena ya pili kwa kupima sentimita 10 10 kwenda ndani, utachomeka tena miti mingine kuzunguka duara na utaweka nylon hiyo tena, utaijaza tena mchanga hadi itafika juu. Na maximum mchanga unaweza ukatumika kwenye hii kidogo ni mwingi zaidi kushinda hii ya mfuko. Hii inaweza ikatumia hadi toroli 20 kulingana na ukubwa utakuwa unataka kulitengeneza. Ambazo toroli 20 ni ndoo kubwa mbili, unaizidisha ni ndoo kama 40 manake za mchanga zilizochanganyika na udongo. Kwa hiyo tukiconvert pia na udongo, manake unavyochanganya lazima uchanganye na mbolea mle mle pia. Mbolea utaichanganya mara nyingi inakuwa nusu, unaanzia nusu ya nani ya udongo ulioweka. Kama umeweka udongo toroli 10, manake mbolea iwe toroli 5 ili kupata ile concentration ambayo inakuwa imekaa vizuri. Ndio hivi kama tunavyoliona tumelisimamisha na tumelipanda, limeota vizuri na hatujatumia sumu yoyote ile hadi tumefikisha hapa. Sasa kutokana na sisi kama Mercy Foundation tumekuja na tukaungana na GBM, wanaitwa GBM Solution, ambao walituletea product, wana product ya dawa ambazo ndio tunazitumia kuendeleza kilimo chetu, kwa sababu tumekuja na sera ya mapinduzi ya kilimo hai. Hatutumii kilimo cha sumu, sisi tunatumia hii dawa inaitwa EM1, ambayo hii ni microorganism, ni wadudu ambao huwa wanapatikana kwenye ardhi. Mungu alivyoumba hii dunia aliiumba ikiwa tayari ina rutuba, ina kila kitu. Ila sisi binadamu kutokana na matumizi tofauti ya mbolea, tunatumia sana mbolea zenye kemikali, tunaharibu udongo, tunachoma mashamba, tunawaua wale wadudu. Kwa hiyo tunapelekea mashamba yetu yanakuwa au maeneo yetu mengi yanakuwa hayana rutuba tena au yanashindwa kuzalisha mimea. Sasa sisi tumekuja na hii formula ambayo wadudu wale, kuna formula ambayo huwa wanakusanywa kwenye misitu minene. Kuna formula ambayo inatengenezwa, wanawekewa mchele nini, wanajaa taratibu, wanakuja ndio wanatengenezewa formula yao, wanawekwa kwenye chupa kama hii hapa, ambapo katika shamba, katika kuotesha hii mimea unapulizia lile eneo au una shamba lako unapuliza kama hii moja unaichanganya kwenye maji lita 200, unapuliza kwenye eneo lolote unalotaka kulima. Maana tayari unawarudisha wale wadudu ambao kwa asilimia kubwa saizi wameondolewa kutokana na tabia za binadamu, jinsi ya maeneo tulivyoyatumia. Sasa kutokana na hii kuitumia hii utapata nini? Utapata wale wadudu kuwarudisha kwenye hii mboga. Kwa mfano tumejaza mfuko wetu na tumeweka ndani yale nani, tumeweka ndani hii EM1. Itapelekea hii mboga kuwa na wale wadudu ambao wataifanya ikue vizuri, haitahitaji mbolea, itaua bakteria wale ambao wanaweza kujizalisha katika lile eneo. Inasaidia wale bakteria wanasaidia kufanyaje kumaliza lile tatizo. Na tunapatikana hapa pa Dodoma Miyuji, tuko Miyuji, kanisa linaitwa City of God. Ukija pale unaipata hii product na maelezo zaidi ambayo unaweza ukaijua, unaweza kwa sababu ina matumizi mengi. Matumizi inaweza kutumika kwenye kilimo, kwenye mifugo na kutoa harufu mbaya. Kama mtu labda ana sehemu ina shombo ina nini, kuna formula ambayo ya kuwachanganya. Unachukua mchele kilo 1 na maziwa lita 1, unachanganya na maji lita 2, unatega tena, unayaacha yalale nje kwa masaa 24. Kuna wadudu wanaitwa lactobacteria, inatakiwa uwapate. Kwa kufanya hivyo lazima watakuja kwenye kile kimiminika ulichokiweka. Unachukua ile unakuja kuchanganya na EM1. Ukichanganya na EM1 ambayo ulichanganya kwenye maji lita 20, unapata solution ambayo unakuja kumwaga kwenye shombo yote na harufu inakatika. Na hiyo tunaweza kukufanyia wenyewe au unaweza kuwapa maelekezo ukaenda ukafanya na kweli harufu itapotea kabisa. Na kutokana na hayo naweza nikaacha namba ya mawasiliano kwa yoyote atakayekuwa amependa, ni 07 ni 0685 91 44 83. Tunapatikana Dodoma Miyuji, chuo cha mipango. Ukifika pale ukiulizia kanisa la City of God unatupata, na tunazo product nyingi nyingi, na tunataka kila mmoja ajaribu ili muwe mashahidi wa wa kuielezea hii dawa yetu ambayo haina sumu hata kidogo. Inakuwa ni rafiki kwa mlaji na kwa mtu yoyote anaweza akapendezewa kufuga, anaweza akaitumia kwenye mifugo yake ikawa inatoa mayai yakiwa na kiini kizuri, inasaidia kuua typhoid na pia inawaepusha na magonjwa ambayo yanakuwa, kwa sababu miili yao inakuwa ni imara zaidi, kwa hiyo wanakuwa wapati magonjwa ya mara kwa mara. Pia tunapenda kuishauri jamii kwenye kutunza mazingira, ikiwemo kama unavyoona hii tunaita bembea, garden ya bembea, ni makopo ambayo tunayatumia kila siku kunywea maji. Unaweza ukayakata kama tulivyoona hivyo, nimekata, tumepanda saladi, lettuce zinaitwa kwa ajili ya kutengeneza saladi, wanao ambao ni wapenzi wa vitu kama hivi. Na unaweza ukapanda pia mimea mingine kama mnafu, kama hapa kuna mnafu upo hapa, kuna hizi hapa pia ni spinach ambazo unatengeneza mazingira yale ya urembo kama garden ya kupanda maua, kama tunavyoona kuna maua kuna nini, lakini unaweka na mboga pia kwa ajili ya kupata chakula. Na pia tunaweza kutunza mazingira kwa kutunza mifuko kama hii hapa, nayo pia unaweza ukaitengenezea tunaita ngazi, imewekewa ngazi raundi tatu, kitu ambacho umeweka mifuko ya kutosha na kwa eneo dogo, na unapata nani mboga za kutosha, na pia unalinda nini mazingira kwa kutunza kwa kufanya kilimo kwa kutumia vile vitu ambavyo vingechafua tu mazingira, tunavichukulia kama ni uchafu nyumbani, ila tunaweza tukavipandia. Na kupanda kama hii kuitengeneza ni rahisi. No, tunashauriwa tunaweka kokoto chini au nyasi ili kutengeneza hewa fulani chini kuisiwe na mgandamizo mkubwa wa huu udongo. Unajaza tu udongo uliochanganywa na mbolea, unapanda, kinaota. Pia huwa tunatoa huduma ya kupandiwa, kama mtu anaweza akahitaji akawa amependa moja ya garden ambazo ameziona hapa, tunatoa huduma ya kwenda kumpandia nyumbani kwake na kwenda kuikagua hadi itapokuwa imefikia hatua ambapo yeye anakuwa anaenda kula tu, inakuwa imeshaisha, inakamilika, na yeye atavyotaka sisi tutamfanyia. Asanteni.